Yo, hii ni Official Njokilinyomedia TZ bana. Leo tuko mtaani hapa Magomeni. Nitakutana na wana kama hawa. Nipige nao story mbili tatu ambao ni mahusiano tu. Poa vipi? Kama kaa.
Kama kawaida, kama mbele,
Dua. Mzima hapo. Na uko busy hapo shemeji.
Ah, mimi niko hamna changamoto tu za kimaisha
Changamoto gani?
hizo hizo tunazopitia.
Vipi bro?
kama kawaida,
Shemeji yangu wa jambo bana.
kwa yupo tu.
Yupo yupo. Mbona kinyonge?
Sisi ndio hivyo mzima maana yake yani.
Mzima. Poa, nataka wazungumzie wale wadada ambao wanapenda sana kukagua simu za wanaume.
Hilo jambo gumu kwanza kwangu na kwao, kwa sababu unajua simu ya mtu kwanza inakuwa ina mambo mengi. Alafu sio kila mtu anapenda mtu simu yake ishikwe. Kwa mimi hapa naweza nikamruhusu tu akague, ila sijui kwa wanaume wenzangu.
Unaweza kumruhusu kweli?
Sina cha ajabu. Sasa kataka mwenyewe kuona. Naambiwa mtoto akililia embe mpe umkate. Kwa hiyo mwenyewe kataka kuona kama ananipenda kweli atanisikiliza na ataniamini. Ila kama anipendi ataanza mambo ya Uswahili.
Ni njia gani unatumia ili kumridhisha mke wako au mtu wako au shemeji yangu?
Kumsikiliza na mimi akinisikiliza da na tunaenda sawa. Hamna chengine kusikilizana, ni masikilizano tu hapa na pale.
Ni kitu gani pia unapenda kumfanyia wakati mna sex?
Da! Anachotaka yeye mimi nampa.
Anachotaka yeye. Ni kitu gani pia unapenda kumfanyia wakati una sex lakini unaogopa?
Hamna ninachoogopa.
Kila kitu unafanya.
Kila chochote ninafanya.
Ni sahihi kijana wa kiume kupeleka ulimi wake kwa msichana au mwanamke kwenye sehemu zake za siri?
Sio sahihi.
Kwa nini?
Kwa sababu hujui, sio kila mwanamke yani anakuwepo, unajua mwenyewe unaelewa. Unapoenda yani wote hapa tupo nadhifu, si unatuona wote tupo nadhifu.
Ndio.
Mtu anaweza kwa nje akawa nadhifu ila ndani hujui. Kwa hiyo umjui ana shida gani, japokuwa na mahusiano naye inawezekana kawa miaka mitatu, miwili, mwezi, lakini wewe umjui kiundani zaidi.
Kabla ya hilo swali nilokuuliza, kuna swali la nyuma yake nimekuuliza ukasema uwe, yani ufanyaje?
Chochote unampa.
Chochote unaweza kumfanyia, si ndio? Hicho uogopi?
Siwezi kuogopa, si mpenzi wangu nampenda. Wewe mtu unayempenda upo lazima kumfanyia chochote.
Wewe uko radhi kumfanyia, kumnyonya sehemu zake za siri?
Kwa mpenzi wangu mimi sidhani atakuwa na akili kama hiyo ya kwanza kuniambia mimi ni mnyonye sehemu zake za siri.
Ndio akataka.
Tajaribu.
Tajaribu. Poa, umetisha bro.
Tawala.
Ya, hii ni Official Njokilinyomedia TZ, inatoa shavu kwenye vipindi vyote. Na hapo nyuma kamera ni Bobo. Ya, na ambaye anahusika kurusha update zote ambazo unaziona katika mitandao yote ya kijamii ni MC Chazi wa kwanza.